SWAI G TV, MC Swai G na jamii.
Tuambie wananchi machache ama kwa ufupi kabisa ya mambo ambayo serikali ya awamu ya tano hasa katika wilaya ya Ubungo mmeyafanya kwa kugusa wananchi moja kwa moja.
Kwa kweli nakushukuru sana. Lazima nikiri kwamba toka serikali ya awamu ya tano ilivyoingia madarakani 2015 kwa wilaya yote ya Ubungo kuna mambo mengi yamefanyika ambayo yameleta nafuu na neema kwa wananchi wote wa wilaya ya Ubungo. Kwa sababu kabla sijaendelea niseme jambo la jumla kabisa kwamba rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akisema mara kwa mara kwamba serikali maendeleo hayana vyama. Na ndio maana katika wilaya yetu ya Ubungo ukiangalia ule mtawanyo wa viongozi wa kisiasa waliochaguliwa, kimsingi wengi ni wa upinzani. Kwa hiyo kwenye wilaya yetu ya Ubungo lazima niseme na wananchi wetu wafahamu na Watanzania wafahamu kwamba wilaya ya Ubungo ni sehemu mojawapo. Najua inafanyika hata na wilaya zingine, lakini wilaya ya Ubungo ni sehemu mojawapo ambayo kauli ya rais kwamba maendeleo hayana vyama inatekelezeka kivitendo. Nimesema kwa mfano, unaweza ukaona masuala yanayohusiana na swala la afya. Kwenye masuala yanayohusiana na afya, serikali imetuletea wilaya ya Ubungo shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Kimara. Ambayo ile miundombinu iliyokuwepo tumeibomoa na kujenga upya. Na sasa hivi ukienda pale wananchi wetu wakina mama unakuta wanapata huduma za afya vizuri kabisa katika mazingira safi. Lakini ukiacha swala la kituo cha afya cha Kimara, nasema kwa upande wa afya iko pia hospitali ya wilaya ambayo serikali rais wetu imetupa shilingi bilioni 1.5. Bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Sasa hii itapunguzia wananchi wetu nafuu ya kutokwenda katika maeneo mengine walikokuwa wanaenda kupata huduma za afya, na badala yake huduma hii itapatikana katika wilaya yetu ya Ubungo. Kwenye upande wa shule, ndugu yangu, kwenye upande wa mashule, sisi wilaya ya Ubungo tunapata ruzuku ya fedha kila mwezi si chini ya shilingi milioni 25 kila mwezi ambazo zinakuja katika wilaya yetu kwa ajili ya elimu bure kwa wanafunzi. Fedha ambazo zimesaidia wazazi sasa hawalipi zile karo ambazo zilikuwa zinazuia baadhi ya wanafunzi katika kusomesha watoto wao. Kwa hiyo hata kwenye eneo la elimu, na matokeo yake sasa mwaka uliopita wa masomo kwa darasa la saba, jumla wanafunzi wetu 13,008 walifanya mtihani, walikuwa ni watahiniwa kwenye ule mtihani wa darasa la saba. Kati yao 13,800 wanafunzi 12,025, 12,026 sorry, wamefaulu na wote wamechaguliwa, wamejiunga na kidato cha kwanza, wako shuleni mpaka sasa hivi wanasoma. Kwa hiyo hakuna hayo ni mafanikio ambayo yanaendelea kupatikana kwamba idadi ya wanafunzi ambao sasa wanatahiniwa na kujiunga na darasa la kwanza, kuandikishwa darasa la kwanza, lakini pia hata wale ambao wanatoka darasa la saba kwenda kidato cha kwanza wamekuwa ni wengi kwa sababu ya nafasi walizonazo kutokana na elimu bure ambayo sasa hivi inapatikana. Na tunaendelea na jitihada za kujenga madarasa ili wanafunzi wote ambao wamepata nafasi ya kujiunga na shule waweze kusoma. Lakini umesikiliza pia tumezungumza kuhusu masuala yanayohusiana na wafanyabiashara. Wafanyabiashara na hasa wafanyabiashara wadogo wadogo. Wafanyabiashara wadogo wadogo tumekuwa na awamu tano ambazo tumegawa zaidi ya vitambulisho 27,000 katika wilaya ya Ubungo kwa ajili ya wafanyabiashara ambao siku za nyuma walikuwa wanasumbuliwa sana na baadhi ya taasisi kama mgambo na baadhi ya watendaji katika ngazi ya kata na mitaa walivyokuwa wanafanya shughuli zao. Lakini sasa hivi hakuna anayemgusa mfanyabiashara mdogo mdogo. Raha mstarehe kabisa.
Sasa mheshimiwa, tumegusia maendeleo na mafanikio ambayo wananchi wamepata, serikali kwa ujumla imepata. Sasa inafahamika ili tuna maendeleo ya hakika lazima tuna msingi bora na mzuri wa viongozi. Tunaelekea mwaka wa uchaguzi, kuchagua viongozi wapya. Nini wito wako kwa wananchi hasa wa wilaya wanaongeza ya Ubungo katika kuhakikisha tunapata viongozi bora na wenye uhakika? Lakini pia kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mjipangaji wa kuhakikisha tunakuwa na uchaguzi wa amani, lakini pia wenye kufuata kanuni, sheria na taratibu zote za uchaguzi, kwa maana haki ikiwa ni kipaumbele kikubwa kabisa.
Mimi nakushukuru sana. Niseme hivi, kwa kweli lazima niseme kwamba sisi kama uongozi wa serikali, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya yetu ya Ubungo, na nimekuwa nikisisitiza wananchi wetu, na bahati nzuri wa Tanzania wananchi wetu ni waelewa sana. Wameshaielewa serikali ya awamu ya tano kwamba ina dhamira safi Na huo uelewa ambayo wanayo kutokana na kazi kubwa ambayo serikali ya awamu ya tano kwa ngazi ya taifa inafanya, na kama nilivyosema, kwa sababu mti umenyoka na sisi vivuli tunanyoka. Kwa hiyo wananchi wameshaielewa serikali yao na wanatupa ushirikiano mkubwa sana sana. Wanatupa ushirikiano mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba amani na sheria zinafuatwa. Na hata juzi tumefanya zoezi la uboreshaji wa daftari la mpiga kura. Wananchi wameitikia kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha kwamba wanajiandikisha ili waje watumie haki yao hiyo kuchagua viongozi kwenye sanduku la kura, sio kwa vurugu, kwenye sanduku la kura. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba sisi kama mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Ubungo, kwa kuzungumza na wananchi wetu, na tumekuwa tukifanya hivyo na wanatuelewa na wanaielewa serikali yao ina nia njema, na wanatupa ushirikiano mkubwa, na tutaendelea kuhakikisha kwamba amani ambayo ipo hata sasa, kwa sababu unaweza ukaona mpaka sasa amani ipo kubwa sana, na tutahakikisha kwamba tunaendelea kuisimamia na kuwepo mpaka kipindi kile cha uchaguzi. Lakini cha msingi ambacho nataka niseme cha msingi ambacho nataka niseme ni kwamba kwa kweli na mnaweza mkapita mzungumze na wananchi bila kuzungumza na sisi viongozi. Piteni mzungumze na wananchi muone mrejesho mtakaopata kuhusu kazi kubwa ambayo serikali inafanya katika wilaya hii kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo na hawana muda tena wa kupoteza kwa watu ambao wamekalia propaganda. Wananchi wa Ubungo wameitikia mwito wa serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu, na kila mtu yuko busy anafanya kazi katika kujenga nchi yake na hawana muda wa kujihusisha katika vurugu. Na ni matumaini yangu kwamba hata wakati wa uchaguzi wataichagua serikali ya Dr.
Sahihi.
John Pombe Magufuli kwa kishindo, kwa sababu vitu inavyofanya vinaonekana. Hata mtu ambaye anajifanya kwamba pengine asikii, lakini anaweza kaona kwa macho kwamba viko pale.
Pamoja na shughuli za serikali ambazo zinafanya kila siku, lakini pia maisha ya watu yanaendelea, na naomba tuseme hili, dunia sasa hivi imepatwa na tishio hilo la ugonjwa wa corona, japokuwa Tanzania bado hatuna kesi, tumeambiwa na tunahitajika kuhakikisha tunawakumbusha watu hasa tahadhari ya ugonjwa wa corona. Wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Ubungo, lakini pia ndio mkuu wa wilaya hii, una kauli gani kwa wananchi wa wilaya ya Ubungo kuhusiana na tahadhari za kuchukua dhidi ya ugonjwa wa corona hata kama bado hajafika?
Napenda nirudie maneno ya rais wangu kabisa. Napenda nirudie maneno ya rais wangu aliyeyazungumza jana wakati anazindua karakana ya jeshi pale Lugalo kwamba ugonjwa huu ni wa hatari sana sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwahimiza wananchi wetu wa wilaya ya Ubungo kuhakikisha kwamba wanachukua tahadhari za kutosha kama ambavyo inasemwa, ambavyo tumeshashauriwa kitaalam kwamba tusigusane, tuepuke misongamano, tusisalimiane kwa mikono, tutafute utaratibu mwingine. Najua ni mazoea, tumezoea kusalimiana kwa mikono, lakini tutafute utaratibu mwingine wa kusalimiana. Hata mimi wakati mwingine huwa najisahau, nataka kumsalimia mtu lakini nakumbuka kwamba kuna tishio hili. Kwa hiyo tutazoea na niendelee kuwahimiza kwamba tuzingatie yale masharti ya kujiepusha na maambukizi ya korona ambayo ni kutokuwa katika mikusanyiko, kuzingatia masharti ya usafi kama vile kunawa kabla kila wakati, lakini pia kutokugusana, kutokubusiana na masuala kama hayo, ili tuweze kuepukana na hili janga, kwa sababu ugonjwa huu ukiingia Tanzania kwa kweli inaweza ikafifisha na kurudisha nyuma hii kasi ambayo tayari serikali ya awamu ya tano inaendelea nayo katika kuwaletea Watanzania maendeleo.
Sisi tunakushukuru sana, asante sana kwa muda wako.
Nakushukuru.
Kwanza niseme nashukuru sana kwa ujio wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ni kiongozi wetu ambaye tunamwamini sana. Ni kiongozi ambaye kimsingi hana maneno mengi ya kisiasa, ni mtekelezaji zaidi. Na mimi hili nililiona na ndio maana nilikwenda kumuomba aweze kuja kuturejeshea eneo letu. Kimsingi mimi namshukuru sana, na ninawaahidi watu wa Kinzudi tunaanza ukurasa mpya kwenye Kinzudi yetu. Tuje tuungane tuijenge Kinzudi yetu kwa kushirikiana na viongozi wetu na Mheshimiwa Rais. Asante sana.
SWAI G TV, MC Swai G na jamii.